Mtazamaji, kamati ya bunge kuhusu ardhi ilizuru mashamba yenye mzozo ya kampuni ya Delmonte katika kaunti ya Kiambu na Murang'a kutafuta ukweli kuhusu umiliki wa ardhi uliolenga kumaliza mzozo wa muda mrefu kati ya kampuni hiyo na wakazi wa Kandara na serikali ya kaunti ya Murang'a.
Kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya ardhi ilikuwa hapa kusikiza kauli kati ya kampuni ya Delmonte Kenya Limited na wakazi wa kaunti za Kiambu na Murang'a yalipo mashamba ya kampuni hiyo. Kampuni hiyo imekuwa katika mzozo wa muda mrefu kuhusu ardhi na wakazi wa sehemu hiyo kupitia chama chao cha Jumuiya ya Wakazi wa Kandara.
They were surrendered by Estate Limited to the government of Republic of Kenya.
Wakazi wamekuwa wakishinikiza kugawiwa sehemu ya ardhi inayomilikiwa na kampuni hiyo yenye kilimo cha mananasi. Chama hicho kinawakilisha zaidi ya wakazi 5,000 kutoka Kiambu na Murang'a ambao wanadai kuwa maskwota na waathiriwa dhuluma za kihistoria katika mvutano huo. Wamekuwa wakidai angalau ekari 7,400 za ardhi isiyolimwa ambayo inakaliwa na kampuni hiyo ya kimataifa.
Tumesema watu wa Kandara warudishiwe 70% yao na 30% ambayo ni ya county government ipatiwe county, lakini hakuna mwenye tutakubali aingie kwa shamba kama hatujatuma surveyor kutoka kwa serikali agawe hii shamba.
Sababu hii mambo yote ilipitishwa na mbunge na pia imekuwa imepitishwa na National Land Commission. Walikuwa tu wakuja waone kama vile karatasi umewapea na certificate zingine kama ni za ukweli.
Kamati inayoongozwa na mbunge wa Mugirango Kaskazini Joash Nyamoko ilifanya kikao na wakazi hao katika eneo bunge la Kandara ili kusikiliza masaibu yao kwa nia ya kumaliza mzozo huo. Mkutano huo hata hivyo ulisitishwa kwa takriban saa moja baada ya wanachama wa mirengo hasimu ya chama hicho kuzua purukushani. Pambano hilo lilizimwa na wabunge hao wakiahidi kuwa haki itapatikana kwa wote.
Kulikuwa na vurugu kidogo kwa sababu kuna court orders ilikuwa imesimamisha purported officials, na sisi hatutaki vita. Tunataka watu wamaliziwe shamba yao na hao watu pia waridhike.
Our interest really is to ensure that the resolution which was made by Parliament is implemented.
Pia waliahidi kuwa watakuwa wakifuatilia suala hilo ili kuhakikisha kuwa wakazi wameteuliwa katika ardhi hiyo kulingana na pendekezo la Tume ya Kitaifa ya Ardhi.